Wamekuwepo toka mwanzo mpaka siku hii ya leo ambayo ni kilele cha mwalimu wetu ambaye ameendelea kutufundisha na kutusaidia kiroho ili kukua zaidi. Niseme hivi, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba nimekuwa na bahati kwamba Dr. Mtafya na Baba Mtafya leo wamepata ubarikiwa wa mtoto wao mjukuu wa kwanza kutoka kwa mtoto wa kiume. Mimi nimesema ni kama kitukuu changu kwa sababu baba yake Mtafya, Isaac Mtafya, baba yake Mtafya alikuwa ni kaka yangu, ingawa ametangulia mbele za Mungu. Kwa hivyo naona baraka, na leo pia nimefika nikaona nisikose, hebu nile kidogo neno ambalo Wakristo wenzangu wamelipata kutoka Jumapili mpaka leo, lakini naona mimi nitabarikiwa zaidi kwa sababu nina hamu na shauku ya kulisikia ambayo sijasikia. Mungu akubariki sana Mdewa. Karibu sana. Asante, karibu. Karibu tena tena ni kwa wiki hii tujivunie. Kama wote tunakubali tumebarikiwa, hebu tunyoshe mkono wa kulia mmoja tupunge juu. Asante. Asante. Mungu akubariki.
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Wewe Yesu wa kuabudiwa. Unastahili Yesu heshima yote na utukufu. Uliyeyafanya yote sawa na mapenzi yako na neema yako. Umetujalia kibali hiki kwa huruma zako peke yako. Hakuna anayestahili. Damu ya Yesu inenayo mema, inene mema tena katikati yetu. Asante kwa ajili ya madhabahu yako. Hii ni madhabahu yako Bwana, kwa hivyo si mtu asemaye, ni wewe unenaye. Sisi tunakuja tukiomba rehema wakati wote, mahali popote, kama ilivyoandikwa ya kwamba ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Mungu, tunashuka miguuni mwako ili wewe uinuliwe katika mambo yote. Kwa jina lako Yesu, sema nasi tena katika siku hii, e Bwana, ya mwisho ya fundisho na semina yetu. Damu ya Yesu inene mema juu ya akili na ufahamu wetu. Tupokee maarifa kutoka kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen. Amen. Kuna kitu kimoja Mungu alikuwa ananisemesha niko hapa. Sijui ni nini, lakini alikuwa ananiambia Nimekiandika. Ngoja kwanza ni kitafute mahali kiliko. Alikuwa ananiambia kitu kimoja. Sasa sijui ni nani, lakini ameniambia ni neno jema kuaminiwa na wazee. Ni neno jema kuaminiwa na wazee. Ingawa asilimia kubwa ya watu ni vijana, lakini ni neno jema kuaminiwa na wazee. Andika, kama unaandika nyuma ya daftari lako, wewe andika tu hilo, ni neno jema kuaminiwa na wazee. Sio mafundisho, ila tu nimeambiwa ni neno jema kuaminiwa na wazee. Ni hatari kwa lugha nyingine usipoaminiwa na wazee. Wakati huo unaweza ukajiuliza, ukaenda nyumbani, waulize watu wazima na wazazi wako, ni wangapi wanakuamini? Yaani akikukabidhi hela anajua itakuwa salama, akikukabidhi chochote kitakuwa salama. Sijajua ni ujumbe wa nani, mimi sielewi, ila tu nimesikia ni neno jema kuaminiwa na wazee. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kurudi majumbani kwetu. Ni kwa kiwango gani watu wazima kama baba yako au mzazi wako anakuamini kama yupo? Lakini swali linakuwa kwa wazee, wangapi watoto wenu mnawaamini kwamba unaweza ukamwacha akaishi na akafika mbinguni? Sababu ni wachache sana. Mungu atupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia huku moyoni na nikasema niliachilie hivyo kama lilivyo, ili kama kuna mahali mzee hakuamini. Kwa hiyo kama kijana huko hapa wa makamu ya kati, kama watu wazima hawakuamini, basi kuna mahali inabidi turudi ili tuweze kuaminiwa. Na kuna sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Nishukuru kwa nafasi ya pekee sana mchungaji baba yangu na mtumishi wa Mungu mzee Mwasandube. Tuliambiwa habari ya kwamba umekuwa unapata shida ya afya, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yako sana, ambaye ameimarisha afya yako. Alifanyia operation ya jicho na ameniambia bado anatumia zile dawa, lakini tuombee afya ya baba iweze kuimarika, si ndio jamani? Ni baba ambaye ametumika. Unapozungumza mtu miaka 49 iliyopita alifanya jambo na leo anafanya. Mimi najiuliza tu, mimi nafanya mangapi ambayo miaka mingi ijayo yatatajwa kwamba nilifanya? Sijui, lakini Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nakushukuru sana baba na wachungaji, mchungaji msaidizi Mlomo, na kipekee sana mchungaji Hazi kutoka Singida, katibu wa chama cha wanaume, idara ya wanaume wa kanisa la Baptist Tanzania. Ni mtu mzito sana hapa. Kwa wanaume wote mlioko hapa, inabidi baadaye angalau mchukue mambo mawili matatu kutoka kwa mheshimiwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulianza Jumapili iliyopita kwa maandiko ambayo yalisomwa na ndugu yangu mtumishi wa Mungu Alois, na tumepata neema tena leo tuweze kuhitimisha. Tulijifunza juu ya fahamu, umuhimu, faida na gharama za kumfuata na kumtumikia Bwana Yesu. Tulianza Jumapili iliyopita somo linalosema fahamu, umuhimu, faida na gharama, kwa sababu watu wengi wanapenda faida, hawataki gharama. Na kwa sababu hiyo tumekuwa Wakristo ambao nyakati fulani ni kama vile Yesu hayuko upande wetu na ni kama vile hashirikiani na sisi, lakini ni kwa sababu wakati mwingine tumebezi kwenye mambo ya upande mmoja. Sasa tulijifunza hapo kutoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 19 na 20 hadi 22. Unaweza ukaona Mathayo 8:19 hadi 22 na Marko sura ya 10 mstari wa 28. Huyu ndugu ameniwekea vizuri mistari yote ambayo ilikuwa inatuongoza. Sasa naomba ukae mkao wa darasa, usikae mkao wa kwenda nyumbani kula chakula cha mchana. Ule kwanza kiroho, alafu kile chakula utakikuta nyumbani, si ndio jameni? Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja. Sasa twende kwenye Mathayo ile, alafu tutahamia. Siwezi kurudia vyote, lakini hapo katikati tumesema vitu vingi sana sana tu. Wale ambao walipata neema ya kuhudhuria, tumesema vitu vingi, tumejifunza vingi ambavyo bila shaka vitakurudisha kwenye misingi na kuona tunakwama wapi. Kwa nini tuko vile vile? Kwa nini tuko vile vile? Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, mbweha wana pango, na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Hii ni sentensi inayosema kafikiri tena mara mbili. Unaelewa unachotaka kufanya? Unataka kunifuata? Kajifikirie tena, kwa sababu haya ndiyo aina ya maisha ambayo mimi naishi. Kwa kama una ajenda nyingine nje ya haya, hufai kunifuata. Tuendelee. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Watu wawili ambao wote wanataka kumfuata Yesu. Lakini mwingine anataka kwanza amalize mambo yake. Mwingine anatazama Yesu na title yake na umaarufu wake, anataka kumfuata Yesu, asema ukija huku kwangu jiandae. Jiandae aina ya maisha ambayo utayaishi unapotaka kunifuata. Kwa hiyo ni kama anavunja moyo. Kwa hiyo mtu anayetaka kumfuata Yesu ni lazima afahamu kwanza umuhimu, pili faida, tatu gharama. Umuhimu, faida, gharama za kumfuata Yesu. Tumesema hayo kwa sababu kwa sasa Wakristo wengi, jana jioni nilizungumza kidogo kipengele cha mtoto anayechagua sana chakula. Ukristo wetu wa sasa imekuwa ni wa kuchagua, ni kitu gani nile, kitu gani nisile, kitu gani kinafaa, kitu gani hakinifai. Sisemi ni vibaya kuchagua chakula, lakini ni hatari kwa mtoto anayekua, anayechagua sana vyakula, kwa sababu mzazi anayetoa vyakula kwa umri fulani wa mtoto chini ya miaka 5 anakula vyakula vingi sana, na kila chakula kina kazi yake. Lakini Wakristo tunakoenda tuko wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Biblia inasema watu watajitenga na imani wakisikiliza moja, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya ni Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Watakuwa wanafanya nini? Watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sikiliza, shetani hawezi kuja kufundisha kama nilivyosimama. Atakuja, atatumia watu ambao wewe unawaamini. Ukiamini hicho wanachosema ni cha Mungu. Na wakati fulani Mungu akamwambia Yeremia, hao manabii wameenda wamesema mimi nimesema, lakini mimi sikusema. Ila wao wakaenda kusema ya kwao. Kwa hiyo uwe makini katika saa za mwisho. Sio kila kinachotoka madhabahuni ni cha madhabahuni. Sio kila kinachotoka madhabahuni ni cha madhabahuni. Makanisa yanafungwa, huduma zinafungiwa. Kwa nini? Twende sawa. Kwa nini baadhi ya huduma zinafungwa tena na serikali? Kwa nini baadhi ya makanisa yanafungiwa tena na serikali? Then inabidi ujiulize, linaitwa kanisa, lakini leo serikali inachukua hatua inalifungia. Inaitwa huduma ya kiroho, lakini serikali inafika mahali inafanya inalifungia. Then lazima tujiulize, hiyo madhabahu inasema kitu gani kiasi cha kwamba serikali inashtuka kwamba hii sio, ikiendelea hii. Wazee wastaafu kwa sasa inabidi muwe makini kweli kusikiliza, kwa sababu kwenye roho zidanganyazo kuna roho inawinda pension yako. Sijui kama naongea na mtu hapa. Wazee na wale mnaojiandaa kustaafu, kaeni chonjo. Kuna injili fulani inakuja na inasemwa, kimsingi inalenga hiyo pension, na kuna watu tayari wanalia. Tumehama kwenye ile tulikuwa tunaita des kule, mnakumbuka wengine, mnakumbuka des? Ulikuwa unaweka alafu unavuna. Sasa injili za kupanda na kuvuna ziko nyingi, na wako watu wanalia, analeta passion yote kwenye madhabahu, alafu madhabahu haina huruma juu yake. Unaweza kaona gorofa limesimama hapa, lakini huna uhakika na sadaka iliyotolewa ni ya nani. So, najaribu kuzungumza vitu ambavyo sio rahisi kuvizungumza. Unaweza kuyaona maendeleo makubwa kwa baadhi ya huduma, lakini kati ya watu ukiwatazama kuna mtu mmoja analia, amepoteza. Yaani kanisa lazima uwe makini. Tuko kwenye wakati wa hatari sana. Ndio maana Mungu amenipa neema nirudie kusema na wewe kwamba ufahamu UMUHIMU, faida na gharama za kumfuata Yesu. Sasa nimeshasema hayo mambo mengi, acha leo nimalizie kipengele cha faida za kumtumikia Yesu. Kama unaandika, andika faida za kumtumikia Yesu. Na unisamee ikiwa utahisi nazungumza kwa habari ya watu wa kundi fulani. Naomba unisamee, sio simaanishi hivyo. Mimi nataka nizungumzie faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu. Tumeshazungumza mambo mengi hapo katikati, na twende sasa kwenye kipengele hiki cha mwisho tunapomalizia faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu. Naomba tusome Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapa ninaomba angalau usiwe unawaza mahali pengine. Jitahidi sana uwazie ukiwa hapa. Jitahidi sana uwaze ukiwa hapa. Usitekwe kirahisi. Na kuombea Mungu usitekwe haraka. Usianze kuwaza mahali pengine haraka. Hata kama ni mchana, usihubiriwe na mwili ukwambie umechoka sana. Faida za kumtumikia Mungu au Bwana Yesu. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari unaofuata, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hapa kuna pande mbili. Hawa watu wamekwenda kwa Yesu, wana changamoto. Na kama vile wengi tunatembea namna hii, wengi tukitoka hapa tukaenda kwa daktari sasa hivi, daktari atakwambia kwa kweli wewe unaumwa. Kuna mama moja alikuwa kipindi hicho alikuwa mjamzito, akawa anajisikia tu vibaya, najisikia vibaya, najisikia vibaya, akadrive akaondoka mpaka Aga Khan miaka hiyo ya nyuma. Akaenda anakutana na daktari, anampima pressure, kuta iko 240 chini, sio ngapi sijui. Alafu anamuuliza umekuja na nani? Ambaye nimekuja mwenyewe tena na drive. Sasa, ni wewe? Akasema mama, ni kitandani, wewe sio kurudi kwenye gari, nenda moja kwa moja. Hii pressure sio mtu anayetembea. Of course alikuwa amevimba nini, lakini amedrive mpaka hospitali. Kwa hiyo ukiondoka hapa hospitalini ukienda wewe na mimi, si ajabu wengine mtakuta sukari iko juu, pressure iko juu, si nini iko juu. Hiyo ni Yesu ametuliza hapa. Ile kwamba uko hivyo ulivyo haimaanishi ni mzima sana. Ile kwamba umekaa hapa sio kwamba ni mzima sana. Ila ashukuriwe Mungu, hayo mawimbi ya afya ametuliza ili ukae kwenye nyumba yake, tutulie hapo, tupokee neno la Mungu. Ila ukitoka hapo ukienda hospitali, kwa vyovyote ukipima utagundua kuna changamoto. Sasa hawa wamama, hawa watu walikwenda kwa Yesu, wana majina. Mwingine ni wakili wa Herode. Umeona, ni wakili huyu, mwanasheria huyu, lakini alikuwa anaumwa. Ila walipokutana na Yesu mambo yakabadilika. Turudie tena, turudie tena, tusome tena. Nataka ufuatilie. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka. Nani huyu? Ni Yesu. Akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya. Sasa sikiliza, kuwa na jina kubwa haimaanishi uko salama. Yaani ndio hichi kitu ambacho nataka niseme. Kuwa na jina kubwa Haimaanishi mtu uko salama, na vile tunajiona haimaanishi tuko salama sana. Hawa wanawake kadha wa kadha, Biblia imeenda moja kwa moja inasema walikuwa na pepo wabaya na magonjwa, nao asema wakaponywa, nao wakawataja sasa hao waliponywa. Mwingine alikuwa na mapepo 7. Sasa najaribu kujiuliza, alipokuwa na pepo 7 alikuwa anaishije? Alikuwa anatembeaje? Ilikuwa ukimuona mwingine, maandiko yanasema alikuwa amepindana, yani yale mapepo alikuwa amempindisha mpaka mgongo. Lakini walipokutana na Yesu akawaponya. Kitu gani kilizaliwa baada ya kuponywa? Hapa ndipo napotaka twende sasa. Kitu gani kilizaliwa baada ya kuponywa? Biblia inasema hawa wakamhudumia kwa mali zao. Maana yake nini? Twende Zaburi ya 116 mstari wa 12. Zaburi ya 116 mstari wa 12. Nitakuonesha kwa nini hawa walifika mahali akasema no, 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 no. Huyu jamaa aliyetufanya turudishiwe afya, hatuwezi kunyamaza kimya, hatuwezi kuishi hivi kienyeji ikiwa namna hiyo. Zaburi 116 mstari ni ule wa 12 na 13. Nafikiri ni mistari miwili iko pale. Zaburi ya 116 mstari wa 12 na 13. Hebu tusome kwa pamoja. Huyu mtu kuna jambo ametendewa na Mungu na ndani yake anasikia ana deni. Ni kama huyu mama ambaye alikuwa na pepo 7, yamemgaragaza, mapepo yamemkondesha, amekuwa mtu ambaye hafai. Leo amerudishiwa afya yake. Anasema kitu kimoja hapa nitafanya ni kumtumikia Mungu kwa mali zangu, no matter watu watanionaje, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa anaenda huko na huko kwenye mambo yake, wanamkuta Jumapili amebeba Biblia anaenda kanisani, anamwambia mama, mbona uendi kwenye duka lako? Akasema we hamuelewi, Yesu amenitoa wapi? Mapepo alikuwa na mapepo. Tabia mojawapo mapepo ni kuaibisha watu, na ndio maana wakati mwingine mtu mapepo anaweza kafanya akararua nguo akajirusha akawa hana nguo. Nisikilize, mapepo ni tabia mojawapo kuaibisha watu. Moja ya vitu ambavyo mapepo yanafanya ni kuaibisha watu, yanakuondolea kabisa heshima na staa yako katikati ya jamii. Na kuna dada moja nilikuwa namuombea, nikamwambia unajua, nakuombea Mungu akufungue kabisa. Kwa sababu gani? Ulivyo na mambo ambayo shetani anafanya havifanani. Sasa watu hawa, ukisoma mahali pengine maandiko yanaeleza habari ya wakoma 10. Ushawahi kujiuliza kwa nini mmoja peke yake alirudi? Ni tabia ya wanadamu. Akisha kuwa wa kawaida, akishaondolewa tatizo, anarudi kwa jamaa zake kawaida, ili wao wajue pia na mimi nipo. Nilizungumza, si kama nilizungumza last time, nilizungumza hapa. Mheshimiwa Hayati Magufuli aliwahi kutoa msamaha kwa wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo kuna mtu alishangaa mume wake aliye anajua amenyongwa, au kwa sababu wao hawawezi kutangaza leo tumenyonga. Ha? Inakuwa ni hukumu, amekuwa sentenced to death. Kwa hiyo wakati wowote atanyongwa. Na juzi nilikuwa nasikia radio, nafikiri nchi kama sio Pakistani au Iran, anasema ni nchi zinazoongoza kwa kunyonga. Mwaka jana, si mwaka jana peke yake walinyonga watu 300. Na huko wananyonga. Sasa mtu aliyehukumiwa kunyongwa, sikiliza, leo baba yule akasema natoa msamaha kwa mtu aliyehukumiwa nini? Kunyongwa. So huyu mtu akarudi nyumbani. Unajua watu walishangaa kwa sababu mtu akishahukumiwa kunyongwa, huyu hamtamuona mtaani na usitafute mahali popote, kwa sababu hawatakwambia huyu tumemnyongea wapi. Hawatasema. Sheria imesema ahukumiwe kuuawa kwa kunyongwa, huyu atanyongwa kokote. Lakini ulipotolewa msamaha, ina maana huyu mtu alirudi nyumbani kwake. Kwa vyovyote ilibidi mtu mmoja ashtuke. Ah! Imekuwaje? Imekuwaje? Huyu mtu ambaye alikuwa kimsingi tunasema amekufa kwa sababu hukumu ya kifo ilitolewa juu yake, akarudi. Huyu mtu akarudi nyumbani kwake. Kwa vyovyote, mtu wa namna hiyo kama yupo, kama mtu huyo yupo mpaka leo, hawezi kumsahau Magufuli. Hawezi kumsahau Magufuli. Na katika historia ya nchi hii hatuwezi kuona kitu cha kawaida. Mtu aliyehukumiwa kunyongwa kupewa msamaha hasio kitu cha kawaida. Na kwa hivyo kama mtu yuko namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, hawezi kumsahau yule baba.
Kwenye maisha yake. Atasema, unaniona hivi, ni mtu mmoja alinichomoa kwenye kitanzi. Mimi nilikuwa wakufa, mimi nilisha kufa na nafsi yangu ilisha kufa, nilishaacha kuwaza, eh? Nilishaacha kuwaza. Huyu ndugu ametafutia hilo liko kwenye Luka 17 mstari wa 10 na ngapi kuanzia, anasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona. Hebu rudisha kule nyuma my friend. Unaenda speed. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Huyu alikuwa na ukoma. Ukoma umemtenga, hakai na familia. Nisikilize, wangapi tunakumbuka kipindi cha corona cha juzi? Unakumbuka kipindi cha corona cha juzi? Mnakumbuka kipindi cha corona cha juzi? Hem, mtikise kidogo jirani yako. Mtikise kidogo jirani yako. Kuna watu hapo wameanza kuniombea. Usiniombee saa hizi kwanza, subiri kwanza. Wakati wa corona hapa juzi, ilikuwa ukipimwa ukaonekana, madaktari mlioko hapa mtanikumbusha, mtakumbuka pamoja na mimi, si ndio? Mimi kuna rafiki yangu mmoja alifariki, rafiki yangu wa karibu sana. Lakini mke wake akaniambia, rafiki yako amefariki, ila usije. Akazikwa na watu wanane wa familia. Kama watu wawili hivi, walizikwa na watu wawili wa nini? Wa familia, kwa sababu ilikuwa hamruhusiwi kwenda kwenye hiyo mazishi. Unapenda rafiki yako ndio. Hayo mazingira tumepita juzi juzi hapa. Ilikuwa mtu akipimwa anavyo, anawekwa karantini siku ngapi? 14. Na mama mmoja akaniambia, mtumishi, nina virusi vya corona hapa. Kwa hiyo nimejitenga. Niko nje ya chumba ninachokipenda kukilala, niko nje ya chumba hicho. Wale wanaokuja kuwapa chakula anamrushia kama mbwa fulani hivi, anarushia chakula. Kila mtu anamwogopa mwenzake. And bad enough ilikuwa utibiwe kwenye nchi yako, una hela, uende Marekani, uende India, uende kokote. Tunajidai hivi saa hizi, alafu tunamsahau Mungu kirahisi. Kumbukeni kipindi kilichopita, wale waliokutwa na virusi vya corona alikuwa anarushiwa chakula huko ndani, anakula kama mnyama fulani hivi, na sio binadamu. Wote wanakuogopa. Yaani tusiambukizane. Nisikilize. Alafu Yesu anatuponya leo saa hizi, tutembee tu tunajidai tu tuone kawaida. No, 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 no. Kumbuka ulikotoka. Huyu jamaa alipoona ukoma uliokuwa umemtenga miaka mingi, nisikilize vizuri. Ukoma ilikuwa ni ugonjwa ambao kwa mujibu wa sheria ilionekana ni kwa sababu ya dhambi. Mtu yote mwenye ukoma anaonekana ametenda dhambi. Kwa hiyo anatengwa hata asigusane na watu. Hiyo kwa mujibu wa theolojia wanaeleza kwamba hawa watu Wayahudi, hasa Wayahudi, ukionekana una ukoma wewe unatengwa. Ndio maana siku hizi unasikia wimbo kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo. Ile kishindo, wale jamaa walikuwa hawakai na watu, walikuwa wanakaa kwenye kambi ya wakoma. Kwa hiyo hawa jamaa wamekaa kwenye kambi, baadaye wakasikia Yesu anapita. Waliposikia Yesu anapita, wenyewe walichofanya, nisikilize, wakaenda wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu, kwa sababu kwa desturi huu ugonjwa ni matokeo ya maovu, ya makosa waliofanya. Na nyewe mnaelewa habari ya Miriam kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 kinaeleza Miriam na ndugu yake Haruni walivyomsema Musa. Ghafla Miriam akawa mwenye ukoma. Alafu nini? Akatengwa siku 7, hatakiwi kukaa kwenye mkutano. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Hawa wametengwa miaka yote, wakapona. Bwana Yesu akawaponya wote 10 wakapona. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wapo peke yake ndio karudi. Kwa hiyo wengine wote walipopona wakaenda zao mtaani. Tumerudi sasa, tutakula nyama kama kawaida, tutaenda na mishemishe zetu kama kawaida, tutaenda kuishi na maisha yetu kama kawaida. Yule jamaa akasema hapana, nilikuwa sina vidole, huh? Vimerudi? Hapana. Nini mimi? Ni mimi kweli? Ni yule mwanaume. Akasema siendi kokote, mi spidi ya kwanza naenda kwa Yesu kwanza. Akamwangukia. Biblia inasema alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti, sio tena kimya kimya. Yaani hapo ukimzuia, unamzuia, sio unamzuiaje? Huwezi kumzuia mtu huyu. Kwa nini? Ameona muujiza, ameona amepona. Na ndiyo maana hawa wanawake, maandiko yanaeleza kwamba hawa wanawake walipoona wamefunguliwa kwenye magonjwa, kwenye vifungo vya mapepo, wakamtumikia kwa mali zao. Hawa mama wakamtumikia kwa mali zao. Nisikilize, kama unakataa kumtumikia Bwana, Zaburi 116 mstari wa 12 na 13 sio ya kwako. Narudia tena.
Kama unaona ni vibaya kumtumikia Mungu, Zaburi ya 116 mstari 12 na 13 haikuhusu. Kwa nini? Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea. Wewe ni mzima, wewe una afya njema, uko salama na mke wako na watoto wako na kazi yako na kila kitu, utamrudishia Mungu nini? Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu, alafu nitalitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo Mungu akishatenda, kutangaza jina la Bwana sio swala kusema nitajisikia, no, nitaona ninadaiwa, nina deni la kuambia watu wengine habari za mambo ambayo Mungu amenitendea. Wewe jirani, si unanijua, si unanifahamu ya kwamba nilikuwa naumwa, yuko mwanaume mmoja ameniponya. Kwa sababu hiyo kwenye kijiwe kile sikai tena, kwenye yale mazungumzo sibaki tena, kwa sababu huyo aliyenitendea. Mwaka juzi, ngoja nikueleze kitu. Mwaka juzi nilikwenda mkoa mmoja, sitakutajia ni mkoa gani. Nikakutana na mama mmoja ambaye kwa miaka 26 anakula sabuni. Unajua kula sabuni? Yaani kama unavyokula slice za mkate. Ilikuwa anachukua sabuni anakata pande pande vidogo vidogo hivi. Kuna pepo moja liliingia kwake, likampa kupenda kula sabuni. Akawa anakula miaka 26 anakula sabuni. Sasa hebu uliza ni maisha gani? Sasa huyu mama yeye hakuwa radhi kuniambia. Akaja rafiki yake akasema, naomba mtumishi muombee mwenzangu, rafiki yangu. Nikamwambia shida gani? Akasema huyu anakula sabuni miaka mingi. Sasa anafanya nini? Anakula sabuni. Mimi nilikuwa sijakutana na hicho kisa kama cha namna hiyo. Anakula sabuni. Ananiambia tangu nilipobeba mimba ya kwanza ndipo roho hiyo ilipoingia ya kula sabuni. Wamama saa nyingine mkiwa wajawazito, sawa, msiwe mnakula kila kitu. Vitu vingine jiulize, hata kama unasikia kama vile kimoyo kinataka kutoka, eti nataka niletee hicho niletee hicho. Kuna vitu vingine vimebeba roho, itakutesa miaka mingi wewe na mtoto. Sio kila kitu cha kula, sio kula kila unachojisikia. Huyu mama akaanza kula sabuni kwa miaka 26. Nikamwombea, ikachukua hatua, nikaanza kumuuliza, ehe, unasikiaje? Akasema kwa kweli, ikapita masaa kama 24, ikaendelea, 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 ikakata jumla. Mtu amekula sabuni miaka 26. Unafikiri mtaongea lugha inayofanana? Hamwezi kuongea lugha inayofanana. Mtu anaelewa mateso. Hao wanawake wakaingia kwenye utumishi wa mali. And hapa nilikuwa nazungumza, kuna vitu kama vitatu hivi, vitatu kama sio vitatu vinne. Ngoja nikueleze mambo kama matatu hivi. Anasema kuna kitu cha kwanza kinaitwa kuhubiri injili kama utumishi. Kuhubiri injili kama utumishi. Kwa hiyo kuna kuhubiri injili kama utumishi. Kuna jambo kuhubiri injili kama utumishi, eneo la kwanza. La pili, kuna kutunza madhabahu. Kutunza madhabahu. Kutunza madhabahu. Nikisema kutunza madhabahu sio kuleta mapambo. Madhabahu ina watu gani? Hawa walimtumikia Yesu kwa mali zao. Hii madhabahu inatunzwaje? Marko sura ni ile ya 9 mstari wa 41. Marko sura ya 9 mstari wa 41. Marko 9. Kuna maeneo nataka nikueleze. Kama wewe uko hapa leo na ulikuwa unasubiria kwamba wahubiri ni kina fulani, mimi nataka nikwambie na wewe ni mhubiri, labda kama umegoma. Ukigoma hatutakulazimisha, lakini na wewe ni mhubiri. Nitakueleza tu, utaelewa. Kama kuna vitu vinakwama leo, tujiulize kanisani, wahubiri ni wangapi? Na si ajabu wengine unaona tu mimi nikamata maiki na wachungaji hapa ndio wanasema wale ni wahubiri. Wewe ni mhubiri, ila labda kama hujaelewa ya kwamba unatumika kwenye eneo gani. Hiyo ndio shida, na ndio maana kazi ya Mungu inakwama, kwa sababu kuna watu wamekaa yeye kama boss au yeye kama haimhusu hivi. Hii kazi ya Mungu inamhusu kila mtu. Kwa hiyo kuna kuhubiri injili, eneo la kwanza. Kuna kutunza madhabahu, kutunza madhabahu. Angalia kwenye Marko 9:41. Marko 9:41. Kwa kuwa yeyote, angalia. Kwa kuwa yeyote atakaye wanywesha ninyi, hapa anazungumza na wanafunzi. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Haanzi na mambo makubwa. Yesu haanzi na mambo makubwa. Anazungumza kikombe cha maji. Kikombe cha nini? Hey, mchungaji, Kikombe tu cha maji. Yaani mtu alete kikombe cha maji. Na ndio maana kuna watu wengine wamefundishwa kwamba asije mgeni nyumbani kwako akatoka hata maji hajanywa. Okay, akataja chakula, lakini angalau maji anywe. Unajua kuna watu wametap hiyo vitu wamevichukua, amegeuza vimekuwa principle kwenye maisha yake kwamba hawezi kuingia mgeni nyumbani mwangu alafu aondoke hata maji hayanywe. Sasa hapa anaeleza kwamba kwa kuwa yeyote atakayenywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Ile kuwa watu wa Kristo kwenye Biblia, pigia mstari ile kwenye mabano, kama unaandika andika madhabahu. Madhabahu. Kutunza madhabahu. Kutunza madhabahu. Madhabahu ina watu, anaitwa watu wa Kristo. Kuhubiri Injili kama utumishi, kutunza madhabahu kama utumishi. Asante sana kwa kunisaidia. Lakini kuna kitu cha tatu, kuitegemeza kazi ya Mungu. Kuna kazi iko mahali inaendelea. Na hapa nitafunguka kidogo nikueleze upana wa hiyo kazi ya Mungu, na mahali ambapo wewe huwa hujui kama na wewe unatakiwa kwenda, kuna mahali unatakiwa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu hapa ni kuitegemeza kazi ya Mungu. Kutunza madhabahu ni kitu kingine, sawa? Lakini kuna kitu cha kuitegemeza kazi ya Mungu. Angalia kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na 15. Uelewe tu, na naomba nisikize kwa makini, sitaongea mambo mengi sana leo, lakini nitakupa vitu vya muhimu ili kama unakwepa majukumu, mkutane na Yesu mbele ya safari. Akikuuliza atakwambia nilimtuma mtu mmoja anaitwa Damian, aliwahi kumsikiliza? Alikwambia kazi yako? Kuna watu wengi unasubiria uwe una mtumishi mkubwa sana. Hii nyumba imejaa watumishi hapa ndani. Kama mtu jielewi leo, naomba utafute viatu vyako uvae vya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Rumi sura ya 10 mstari wa 14 na 15. Rumi 10 mstari wa 14 na 15. Rafiki yangu, kama umepata nisaidie twende hapo pamoja nizungumze habari za utumishi ambao mtu mwingine anadhani yeye hahusiki. Anadhani yeye hahusiki. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na 15. Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Sasa angalia, pasipo mhubiri, pasipo mhubiri. Sasa yule mhubiri anataja mhubiri, lakini mhubiri asimami peke yake, anasimama na watu. Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Wamhubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo sikiliza, kuna anayekwenda na kuna anayepeleka. Hao wote ni wahubiri. Mungu nisaidie. Kuna anayekwenda na kuna anayepeleka. Tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa. Nikaona kuna neno kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Nenda yesoma hata kwenye Isaya. Nenda soma Isaya 52. Isaya 52. Isaya 52 inazungumzia habari hiyo ya mstari nafikiri wa 7. Isaya 52:7 kama sikosei. Hebu cheka Isaya 52 mstari wa 7. Nataka nikueleze nini kwa habari ya kumtumikia Mungu hapa. Watu wengi sana wanapenda Mungu awafanyie mambo makubwa, lakini wameacha kazi yake. Wameacha kazi yake. Mungu amefanya mambo ngapi? Amefanya mambo mengi sana. Lakini angalia wanawake hawa walipoona wamefunguliwa, hawakaa chini wakasema mali zetu tutamtumikia Bwana. Joshua 24 mstari wa 15 anasema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, basi chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Aliona nini? Jinsi, angalia katika Isaya 52 mstari wa 7, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake yeye aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, yeye aletaye habari njema ya mambo mema, yeye atangazaye wokovu, au ambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Jinsi ilivyo mizuri miguu yake. Sasa wakati nilipokaa naanza kutafakari haya, nikasema wamama siku hizi kwa kweli Mungu amewapa teknolojia, si ni teknolojia, mimi hata sielewi. Ukikuta mtu anatengeneza mguu, akitengeneza mguu alafu sasa na wale, kuna wale vijana wale wanatafuta wamama ambao hawawezi kuinama sana, anamtengeneza mguu sana. Kuna vile vinini vile vya kusugulia vile, mbona kama vile unanielewa sana hapa. Kuna vile vinini vile mnaita vya kusugua vile, Wale vijana bwana, anasugua mguu mpaka utakuwa laini. Anatengeneza mguu. Anatengeneza nini? Mguu. Anasugua mguu. Sijui anafanya mama, mimi sielewi. Lakini unakuta amewekwa mahali fulani, mguu ule unatengenezwa, unasuguliwa. Alafu anakuangua kama ni kucha. Mimi sikatai. Hiyo sio mbaya. Swali langu, huo mguu unafanana na huu? Mnisamee bure jameni. Sina nia mbaya. Huu mguu unafanana na huu? Yaani huo mguu umebeba kitu gani? Na nikakuta kwenye Zaburi nikakuta kwenye Zaburi hapa nafikiri ya Zaburi, my God. Zaburi, nitafuta Zaburi ya 68 mstari wa 11. Hebu tuende Zaburi ya 68 mstari wa 11. Unajua nini? Huwa tunawakimbizaga sana kwenye mahubiri alafu tunawaacha mahali fulani. Huu mguu mzuri. Huu mguu mzuri umebeba nini? Mama. Huu mguu anasa, tazama juu ya milima. Ni mizuri kama nini miguu yao. Unafikiri ni miguu ya kawaida? Hapana. Sio kwa ajili ya ule urembo. Ule urembo wewe endelea. Lakini swali langu. Hebu tusome. Hapa sasa ni watangazao habari, ni jeshi kubwa. Akina mama mnakitangaza habari njema, ninyi mnakuwa jeshi la nani? La Bwana. Na jeshi lazima liende mafunzo, ufundishwe hata kuvaa combat, ufundishwe hata kuvaa buti, ufundishwe kila kitu. Kwa hiyo hiyo miguu sio miguu ya kawaida. Anaeleza watu walio tayari kupeleka habari njema. Hawa wanawake hawapeleki wao kama wao, wanapeleka kwa mali zao, na wanaume wanapeleka kwa mali zao, na kama ni vijana wanapeleka kwa mali zao. Unasikia injili unaamua kuitegemeza. Hapa sizungumzi tu habari ya wanawake, naeleza kila mtu lazima awe na miguu mizuri. Mwambie jirani yako uwe na miguu mizuri wewe. Tikise kidogo, mwambie uwe na miguu mizuri. Sikwambii ni mibaya. Sikwambii ni mibaya, lakini sasa uwe na miguu mizuri, maana yake iliyoandaliwa kupeleka habari njema. Kama unapeleka habari nyingine, weka X kubwa, alafu vae miguu mingine inayopeleka habari njema. Tazameni watu wapelekao habari njema, tena sio watu wa kawaida, anasema ni jeshi kubwa. Hapa Baptisti lipo hilo jeshi, lipo hilo jeshi, lipo hilo jeshi, lipo. Nauliza wanawake, hilo jeshi lipo? Kiongozi wa wanawake, hili jeshi lipo? Msiniambie tu kama nyinyi mnashinda kule nani, mnataka kupendeza lakini injili haijaenda. No, hapa kuna kazi iko hapo nyuma. Nilikuwa na hesabu zile nguzo ambazo mmezisimika hapo nyuma zinafika karibu 40 50. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kona yangu hivi, nikawa na hesabu zile nguzo kwa sababu miaka fulani ya kule nyuma, rafiki yangu yule mzee uko wapi? Where is my friend? CPK? Ako wapi? Mzee, wewe utakumbuka. Yes, wewe utakumbuka. Miaka ile ya nyuma pale Mibo External tuliamua kuhesabu nguzo za kanisa ziko ngapi. Wakasema kila nguzo ipate mtu wa kuipandisha. Wakatupiga tu hesabu. Hii nguzo ili ipande ni shilingi laki ngapi siku wakati ule. Ilikuwa miaka 90 na kuelekea 2000. Hii nguzo ni shilingi ngapi? Hii nguzo ni shilingi ngapi? Akasema okay, anayeweza kubeba nguzo moja abebe. Kama unaona hujiwezi peke yako, chukua rafiki zako muungane. Kama ni kikundi, bebeni nguzo yenu. Sasa mimi nauliza jeshi hapa la wanawake lililoko hapa, twende pale kwenye nguzo, twende pale kwenye nguzo. Sema amen, sema amen. Twende pale kwenye nguzo. Hakuna cha kusema mimi hela ya saluni napewa na mume wangu, mimi napewa sijui na nani, mimi nauza vitumbua. Tubebe habari njema, twende pale kwenye jengo. Kamata nguzo yako ni ngapi hapa? Anasema ni 400,000. Anasema nitawakamata rafiki zangu kwenye vikoba, tunapandisha nguo, tunapandisha nguzo. Hii biashara ya kujipenda na kutumia gharama nyingi, madhabahu iko hapo. Wapelekao habari njema ni jeshi, na mimi nataka nilione jeshi likienda pale. Sitaki mambo mengine, mimi sitaki. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri kule nyuma, na mwingine anaweza kujiongeza mwenyewe. Jeshi liende pale likamate nguzo.
Wawili, kamateni nguzo. Watatu, kamata nguzo. Peke yako wewe unasema hiki kikao mpaka tukubaliane itachukua muda. Wewe nenda peke yako. Nimekuta pale Segerea wanajenga, anaambia ili dirisha ni 300,000. Anasema jamani, mimi nataka nijenge lile dirisha litakuwa la kwangu. Mchungaji akawa wa kwanza, anasema mimi lile litakuwa la kwangu, na wengine wakafuata. Nisikilize, kazi ya Mungu imekuwa ngumu kwa sababu watu hawataki na kujitetea kwingi sana. Kama tunataka tuhubiri Injili, wahubirije wasipopelekwa? Tutaleta mafundi watafanya kazi. Tutakwenda kuhubiri Mbeya, tutakwenda kuhubiri Njombe, tutakwenda kuhubiri Kilimanjaro, tutakwenda kuhubiri mpaka nje ya nchi. Kama kuna watu nyuma wanaosema tutakwenda na wewe mchungaji, tutakwenda na wewe mwinjilisti, tutakwenda na wewe. Kama watu wanaelewa, nisikilize, kazi ya Injili inaenda, haitasimama mahali. Mbona majumba yanaendelea kujengwa? Nauliza swali, mbona majumba yanaendelea kujengwa? Magorofa yanaendelea kujengwa Kariakoo. Mitaani huko hata wanaporomosha majumba kama kawaida. Kwenye kazi ya Mungu tunakwidana, tunashikana mashati, mtafanya hiki, mtafanya kile. Mimi nauliza swali, Mungu sio omba omba, ila ni kwa sababu hatujajua mahali pa baraka zetu. Hatujajua. Wengi asanteni kwa wale ambao wameshajitoa, lakini mimi nimeozea ajenda nyingine. Jeshi kubwa liende likachague nguzo. Eh? Sawa. Jeshi kubwa liende pale. Yaani mimi sina matatizo. Wanaume, mchungaji, sijui, yani ingekuwa ni amri yangu leo tungeanzisha harambee ya wanaume kwenda kukamata nguzo. Kwa sababu haiwezekani jeshi moja litangulie lingine libaki nyuma. Likibaki nyuma lingine huwa linatengeneza kitu kingine. Muulizeni Daudi, alipobaki nyumbani watu wakaenda jeshini, yeye alifanyaje? Ah, hiyo utamalizia mwenyewe, sio lazima nimalize. Lakini alipobaki nyuma, kwa hiyo wanawake wakitangulia, wanaume tuko hapo nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Jeshi la wanawake likitangulia na sisi wanaume tuko hapo nyuma. Mama akishachagua wewe unachagua. Mama akichagua moja unachagua mbili. Okay, unaenda. Yaani ni hivyo. Lakini ni kwa sababu watu hatujaelewa nafasi hii ya utumishi. Tumewapa watu wengine. Hatuoni kumtumikia Mungu kama ni baraka. Nisikilize sasa. Si kwa nini Mungu amenipa hichi kitu niseme na wewe. Kwenye ishu ya kumtumikia Mungu, kuna watu hapa anajihurumia kwenye mshahara wake, kwenye kipato chake. Mungu hatafuti mahela mengi, anatafuta moyo ulio tayari. Mungu anatafuta moyo ulio tayari. Deni, Zaburi 116 inaeleza deni ambalo mtu analo baada ya kutendewa. Jina la Bwana libarikiwe. Muujiza wako, namaliza kwa kusema muujiza wako, muujiza wetu. And jana tulikuwa tunaongea na rafiki yangu, tulikuwa tunatafakari. Mimi huwa napenda sana kutafakari. Kuna kosa moja kubwa sana ambalo wakati mwingine Wakristo tunafanya, kufikiri kwamba ufunguo mmoja utafungua kila mlango. Waliotengeneza vitasa wametengeneza kila kitasa kiwe na ufunguo wa kwake, ila Wakristo wengi tumefika mahali tumekariri vitu. Mwingine anasema nikitoa sadaka Mungu atanitendea. Hapana, sio kila kitu kinajibiwa kwa sadaka. Viko vinavyojibiwa kwa sadaka. Viko vinavyojibiwa kwa sadaka. Samueli alikuja kwa sababu kwanza mama yake aliomba. Samueli alizaliwa kwa sababu kwanza mama yake aliomba. Kwa hiyo maombi alitangulia. Lakini pili akaweka nadhiri na Mungu akamjalia. Sasa usije ukafikiri vitu vyote vinafanana. Angalia kwa mwanamke huyu hapa, Wafalme wa pili. Nataka nimalizie hapa. Wafalme wa pili, alafu tutakuwa tunaenda vizuri tu, wala uwe na amani. Tutapata maombi hapa. Kama ulikuwa unafikiri kazi ni ya watu fulani, leo unakuingiza kwenye wajibu wako kabisa, uingie na uvae viatu kabisa. Miguu ya wanaohubiri Injili anasema ni mizuri, haina ajenda nyingine, ni kubeba Injili. Angalia Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 17. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 14 hadi 17, na nitasoma andiko la mwisho ambalo tutamalizia na kisha baadaye tutaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja jamani? Tunaenda pamoja. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 17. Tunaanzia hapa. Anasema akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Ukurasa wa uzazi hapo umeshafungwa. Majira ya kuzaa yameshafungwa. Hebu rudi nyuma tena kidogo, rudi nyuma kidogo.
Rudi tena nyuma kidogo, mstari wa 13. Akamwambia, sikiliza, huo mstari wa 13 alisema, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini? Umeona ile kitu? Umetutunza sana, utendewe nini? Leo tunatamka baraka, tunataka baraka. Tumetenda nini? That is the question. Huyu akasema, wewe umetutunza sana, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Yaani anamwambia mimi kwa habari ya matatizo mimi sina. Mimi sijapanga kwa mtu. Mimi nakaa kwangu mwenyewe. Hii sio habari ya mtoto, yeye haoni kama tatizo kwa sababu muda ushapita na mama yake ni mzee, ashasahau hiyo ajenda ya kuzaa. Muda ulishapita. Lakini twende sasa. Anasema, akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu akasema hakika hana mwana. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Kwa hiyo alikuwa akitembea tembea kwenye ile nyumba tangu siku alipoanza kuingia. Haoni dalili ya mtoto. Anasema huyu mama hana mtoto. Hana mtoto. Twende. Akamwambia kamwite, naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Anatembea na kalenda ya kwake. Anatembea na kalenda ya nini? Ya kwake, ya wanadamu, kwamba umri fulani huwezi kuzaa. Kwa hiyo akamwambia kwenye hili unanidanganya. Yaani haiwezekani mimi nikapata mtoto katika utu uzima. Na mume wangu ni mzee, napata wapi mtoto? Yule mwanamke, angalia mstari wa 17. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani kama Elisha, pamoja na kubisha. Elisha akasema mbebeshe huo mzigo, hata kama yeye haamini, maadamu amefanya nini? Ametutunza. Mambo aliyofanya mwanamke ni haya kwenye utumishi wake. Aliwekewa mzigo ndani yake. Huyu mama mwanamke Mshunami aliwekewa mzigo. Siku moja alimuona Elisha anapita, akamwambia, we baba, hebu njoo unakula chakula. Sijui alikuwa amechoka Misri. Alikuwa siku mimi sielewi kwa nini na Biblia inasema Elisha alikuwa hayuko tayari kwenda kwa yule mama. Biblia inasema akamshurutisha, yani alimlazimisha. Akakubali. Akawa anakula yeye na mtumishi wake Gehazi. Wakati anakula yule mama, ufunuo ukaongezeka. Sema ufunuo ukaongezeka. Tikise jirani yako mwambie ufunuo ukaongezeka. Tikise kidogo mwambie ufunuo ukaongezeka. Ufunuo ukaongezeka, akasema no, ninachowaza moyoni, huyu baba ni afadhali tumjengee nini? Chumba. Aliposema tumjengee chumba, akawaza hii sio ajenda ya kwangu tena. Kupika kuko ndani yangu, lakini kujenga chumba lazima nirudi mezani na mzee. Akamwambia mume wake, naona mtu huyu apitaye kwetu ni mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, naomba tumjengee chumba. Yule baba akashawishika na mke wake, akamjengea kweli chumba, akajenga. Kumbe sikiliza, chakula jumlisha malazi aliyomtunza mtumishi wa Bwana, chakula kupitia malazi ambayo amefanya kwa mtumishi wa Bwana. Yeye aliona ni chakula cha kawaida, yeye aliona ni sadaka ya kawaida, lakini kumbe ilikuwa imebeba mtoto ndani yake. Kuna vitu kwenye utumishi huu vimebeba majibu yetu. Bahati mbaya watu wengi wanafikiri kila kitu ni cha kuombewa. Yako mambo sio ya kuombea, yako mambo mengine funguo zake ziko kwenye sadaka. Mtu mmoja sema amen. Funguo za mambo mengine ziko kwenye sadaka. Usilazimishe kwamba kila kitu wakaniombea wakaniombea, tutakemea mpaka kesho, hakitokei chochote. Lakini ukisikia moyoni fanya jambo, tumika pamoja na sisi, tumika pamoja na sisi, tumika pamoja na watumishi wa Bwana. Tegemeza madhabahu, sapoti injili, acha kazi iendelee, jenga hapo nyuma hapo, pandisha nguzo moja. Hata ukifa miaka mingine ijayo, mbingu zitasema kuna baba mmoja aliacha alama hapa. Watakumbuka watoto wako, watakumbuka na wajukuu zako. Sikiza vizuri, usitumie ufunguo mmoja kufungua kila mlango. Ningekuwa nataka kueleza hiyo siri. Usitumie ufunguo mmoja kufungua kila mlango. Kila mlango una ufunguo wake. Sasa muujiza wa huyu mama, ufunguo wake ulikuwa kwenye sadaka yake. Wakati mwingine ulikuwa kwenye maombi yake. Mwingine kulikuwa na kitu kingine. Kwa Wakristo tumekariri vitu, ndio maana saa hizi mtu anakuambia mtumishi, nimetoa na sadaka nyingi lakini bado. Nani alikuambia sadaka imebeba ufunguo wa tatizo lako? Usikariri mambo. Sasa watu tujiingize kwenye utumishi kwa namna ambavyo Mungu akikwambia toa sadaka, toa. Akisema omba, Omba, kwa sababu ufunguo uko kwenye kila ambacho Mungu anakuagiza ufanye. Kwa hiyo saizi watu wamekataa kuhubiri injili, za injili wataendelea kuhubiri wengine, lakini mimi siwezi. Kumbe wewe unatakiwa uwe na miguu mizuri inayokwenda. Jeshi kubwa tunakwenda kwa kuhubiri injili. Tunakwendaje? Kwa kuwasupport, kwa kutuma watu wengine. Hii madhabahu, nisikilize mtu wa Mungu. Hii madhabahu, hii madhabahu, hii madhabahu, hii madhabahu. Katikati ya wiki, naomba nisamee niseme kitu. Katikati hapa, wakati tumezungumza ile Jumapili, mchungaji msaidizi amezungumza hapa, jamani tunahitaji mavitu mengine. Hapa katikati kuna watu wengine wametoa sadaka zao nyingi nyingi tu, wametoa hapa katikati hapa. Kwa nini? Anasikiliza kwa sikio la rohoni, anagundua hichi kitu kinanihusu mimi, na Mungu anamwambia peleka, na anapeleka. Watu wako watu ni watii, na maandiko yanasema kutii ni bora. Sasa Mungu hawezi kuwa hasemi na wewe, kwa vyovyote anasema na wewe. Eneo fulani la utumishi, kuna Mungu anaongea na wewe, na eneo ambalo umeitiwa huwa sio gumu. Tatizo ni unapotaka kufanya jambo ambalo sio la kwako. Hii kazi sio adhabu, kumtumikia Mungu sio adhabu, kumtumikia Mungu sio majuto, lakini kama hujajua viatu vyako, saizi yako, utavaa viatu vya mtu na kisha utaishia kulalamika. Kutegemeza kazi ya Mungu. Nataka tumalize hapa. Unaelewa muujiza wako umejificha wapi? Kila mlango una ufunguo wake. Ishu ni faida ya kumtumikia Mungu. Hawa mama walimtumikia Yesu kwa mali zao. Walimtumikia Yesu na mali zao. Na mimi nauliza swali rahisi. Kwa kiwango gani mali zako, hata kama ni kidogo, umemtumikia nazo Bwana? Si ajabu na mipango mizuri sana. Nisikilize, mimi kila saa nyingine napitaga huku mtaani, huku napita huku, napita maeneo ya Mbezi Beach, unapita maeneo kama sijui ni wapi, maeneo ambayo yako huko. Unapita huko unakuta kuna nyumba moja imeenda inakaribia kama ile kukamilika, unakuta imeishia hapo hapo. Hapo unasikia nini? Huyu mtu bwana aliugua akafa. Aliugua nini? Akafa. Anakaribia kujenga, anakaribia kuhamia, anaugua akafa. Anaugua jamani, anaugua mtu anakaribia kuhamia kwenye nyumba, anaugua anakufa. Na kwenye Isaya anasema hautajenga nyumba akakaa mtu mwingine, hautapanda mzabibu akala mtu mwingine. Lakini hiki kinachokula ni kitu gani? Tunapokataa kumtumikia Mungu, hatuingii hisa naye ili awe na sehemu kwenye mafanikio yetu. Tujenge nyumba, nyumba ya Bwana ikiisha. Yani kwa mfano kama wewe unaweka malengo kwenye ujenzi hapo nyuma, unamwambia Mungu, kadri hii nyumba inavyojengwa na nyumba yangu ijengwe na mambo yangu yafanikiwe. Ukisema namna hii kwa imani, naye anafanikiwa, kwa sababu hiyo nyumba hutaiondoa kesho, hautaibomoa kirahisi namna hiyo. Ndio maana nguzo ziko 50 hapo. Utabomoa, utapata kazi sana ya kubomoa. Kwa sababu hiyo, kama ya Bwana inasimama na ya kwako isimame. Kama familia ya Bwana inasimama na ya kwako visimame. Kama kanisa la Mungu linasimama na watoto wetu wasimame. Kama vitu vya Mungu vinasimama na biashara zetu zisimame. Lazima tuingie kwenye utumishi hapa. Lazima tuingie kwenye utumishi na sio vinginevyo. Hii tumekwenda kawaida na tumewa grade watu kwamba ile ni ya fulani, ile ya fulani. Watahubirije wasipopelekwa? Ni jukumu la kila mmoja kuhubiri Injili. Ni jukumu la kila mmoja kumtumikia Bwana. Kumbuka Mungu alikokutoa. Kumbuka Mungu alikokutoa. Tukumbuke Mungu alikokutoa. Tulikuwa wapi, tuko wapi, tunaenda wapi? Tukumbuke tulikotoka. Nani yule huyu rafiki yangu Dr. Ipiana anasema, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Niseme nini kwa yote umetenda? Waimbaji mko wapi? Ndio namaliza hivyo. Nataka muimbe wimbo vizuri kuliko mimi. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwaeleza watu umuhimu. Tulisema ni kwa sababu Yesu ndiye ambaye neema na kweli vimekuja kwa mkono wake. Tumekuja kupatanishwa na Mungu. Tukasema Yesu peke yake alitoa sadaka kubwa kuliko zote. Anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa hai kwa ajili ya rafiki zake. Anasema kwa njia hii ni lazima tumfuate Yesu. Lakini akajisema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Pasipo mimi hamwezi neno lolote. So unamwacha Yesu, hautaweza lolote. Hatutaweza lolote.
Tulieleza kwa habari ya umuhimu. Gharama tumeeleza. Paulo anasema yale mambo yaliyokuwa faida kwangu, nimepata hasara yote kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Umepata gharama gani? Nataka tunapomaliza nena mbele za Bwana. Kama tumefanya kwa uzembe, Mungu aturehemu na atusamehe. Kama tumetumika kizembe, Mungu aturehemu na atusamehe. Kama tumechoka mahali, Mungu atusaidie tutiwe nguvu mpya tufanye kazi. Kwa sababu utumishi uko mbele yetu. Nimetoa tu mfano wa ujenzi. Huo ulikuwa ni mfano tu. Lakini kanisa ina mipango mingi sana. Sijajaribu kuchungulia mipango mlionayo ya mwaka huu, lakini naelewa kanisa lina mipango mingi. Na Mungu akileta mpango, kuna mtu amemwandaa kwa ajili ya kutekeleza. Ni wewe na mimi. Tumefanya nini kwa ajili ya Bwana? Kumbuka ulikotoka. Wakati tunaimba wimbo huu, nataka uanze kumshukuru Mungu binafsi. Alafu umimine moyo wako Bwana. Mwambie Mungu, sijafanya bado. Sijafanya bado. Tusimame.
Ulio yatenda kwangu ni mengi,
Tusimame. Yes.
shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Oh. Kama hujaokoka, kimbilia hapa mbele. Kama unajua hujaokoka, kimbilia hapa mbele tuombe na wewe. Unajua hujatengeneza maisha. Kuna vitu vingi mno tunadaiwa kwa Yesu sahihi. Na kila mtu ataenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu ni rehemu, nimefanya kazi yako kwa ulegevu. Kuna eneo uliniitia, kuna eneo uliniitia, sikufanya ile sehemu yangu. Sikufanya, na kama nilifanya sikufanya kwa viwango. Fikiri huyu mama, fikiri hao wanawake wameponywa wakasema hapana, mali zetu ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya kitu kingine. Tumepewa vitu vingi sana. Mungu sio maskini. Sisi ndio tunafanya aonekane maskini. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulikuwa unafanya umeacha kufanya? Kuna vitu ulikuwa unafanya umeacha kufanya. Inawezekana ni maneno yalipita tu katikati hapo, umekatishwa tamaa, umeacha kufanya. Mungu amekupa alivyokupa ili umtumikie. Amekupa afya nzuri ili tumtumikie. Ametupa hizo fedha na kazi alizotupa ili tumtumikie. Ametupa wake wazuri na watoto na familia na waume wazuri ili tumtumikie. Lakini tumegeuza kazi ya Mungu inaenda inasuasua. Tunajijali zaidi sisi kuliko kujali kazi yake. Bwana turehemu. Bwana tusamee mahali hapa sasa hivi mchana huu. Mungu atuhurumie. Atupe nafasi nyingine. Jehova tupe nafasi nyingine. Jehova tunaomba tupatie nafasi nyingine. Tupatie nafasi nyingine e Bwana, kwa jina la Yesu. Madam kazi iko mbele yetu, madam kazi iko mbele yetu e Bwana, unatafuta mama moja ambaye miguu yake ni mizuri, unatafuta baba moja ambaye miguu yake ni mizuri, maana imebeba habari njema. Katika jina la Yesu, tufundishe namna ya kuhubiri Injili, tufundishe namna ya kuitegemeza madhabahu, tufundishe namna ya kuitegemeza kazi yako, tufundishe ya kwamba mtu mwingine atakwenda, mimi nitampeleka. Tufundishe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu peke yako na uwezo wako na nguvu zako, tembelea kanisa hili, tembelea watoto wako, tembelea wa baba, tembelea wa mama, tembelea mtu moja moja. Yesu, hatujafanya bado, hatujafanya ipasavyo, hatujafanya ipasavyo. Umeshatutendea mengi, hatujafanya itupasavyo. Tunadaiwa kwenye maeneo mengi, tunadaiwa, tunadaiwa, tunadaiwa kwenye kanisa lako. Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, tembelea kanisa hili, tembelea watoto wako. Tunadaiwa wote, tunadaiwa mbele zako. Uliotutendea ni mengi, hatujakulipa ipasavyo. Umetupa sauti, hatujakuimbia ipasavyo. Umetupa mikono, hatujakutumikia ipasavyo. Umetupa miguu ya kutembelea, hatujaenda kwa umbali uliotaka. Wako viwete wanatamani wangepewa miguu leo, wangekimbia kama yule kiwete aliyekaa kwenye mlango miaka mingi. Alipofunguliwa, Biblia inasema aliingia.
Hekaluni akirukaruka kwa furaha, aliona muujiza. Umechukulia vitu kama kawaida. Bwana turehemu, tusamehe haya unayotutendea, uponyaji unaotupa, ulinzi unaotupa. Mungu uliye hai, tunadaiwa mbele zako. Damu ya Yesu ipite katikati yetu, iondoe kila aina ya mashtaka. E Bwana, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Hapo sakandara, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ndio ipite, ndio ipite, ndio ipite, ndio ipite, ndio. Hapo kosaka, roho za uharibifu, roho za magonjwa, roho za maonezi, toka, achia kwa damu ya Yesu. Roho za uonezi, kazi za adui, toka, achia. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye afya yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako. Damu ya Yesu ipite, nasema damu ya mwana kondoo ipite, ifute mauti, ifute mateso, ifute kuonewa na aina za mikandamizo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite katikati yetu. Siweke mando. Weka mkono mmoja kwenye kifua chako. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Weka mkono kwenye kifua chako. Ndio. Ndio, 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 ndio. Lamaka. Hakika payama. Shakapa. Shakayaba sakataria basaya. Hey. Yes. Yesu. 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 Yesu, Yesu. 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 Naomba ufuatishe maombi haya, fuatisha maombi haya, fuatisha maombi haya, weka mkono mmoja kwenye kifua chako. Fuatisha maombi haya, sema: Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako mchana wa leo. E Bwana, nisaidie, nirehemu, nisamehe, nitakase, nioshe. Kuna mahali ulitaka niende, sijaenda. Kuna viwango ulitaka nikutumikie, sijatumika ipasavyo. Kuna uzito huko ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya uzito ndani yangu yeyuka, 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 yeyuka. Uzito wa kila aina yeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyuka kila uzito kwa jina la Yesu, uyeyuke, uondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Nivike nira yako, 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 nikutumikie Bwana kwa furaha, kwa jina la Yesu, na baraka zako ziambatane nami kwa damu ya Yesu. Baraka zako ziambatane pamoja nami sawa sawa na utumishi ulioweka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wangapi unasema Mungu akinituma leo nitakwenda kutumika? Wangapi unamwambia Mungu niko tayari nitume hata leo nitakwenda kutumika? Labda hujanielewa. Na anasema wangapi tunasema Mungu ukinituma leo mimi niko tayari kwenda. Baba, hili ni agano la utumishi unaloweka na sisi na tunaloweka na wewe, kwamba tuko tayari. Kuna kazi yako inaendelea hapa Magomeni ya ujenzi. Kuna kazi zako zinaendelea mikoani na kwenye makanisa ya kanisa la Baptisti, Kuna kazi zako zinaendelea mahali mahali. Hauna mtu mwingine ila mimi, ila baba huyu, ila mama huyu. Kwa pesa zake tumie, kwa maombi yake tumie, kwa kipawa chake tumie. Litumie kanisa la Baptist Tanzania kupeleka habari njema kwa watu wako, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tupeleke habari Afrika, Tanzania, nuru ya Kristo iangaze hata kwenye giza, nuru hiyo iende na kule ulikotutuma tukapate kuwa chumvi na taa, kwa jina la Yesu Kristo. Mikoa ya Tanzania, nuru ya Kristo ikaangaze, Afrika ikaangaze, ulimwenguni kote nuru yako ikaangaze, kwa kuwa utatutuma kufanya kazi yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nami
Amen.
naomba nitangaze kwamba mimi sitahubiri peke yangu. Wewe hautahubiri peke yako. Kuna mtu mmoja atakwenda na wewe. Mungu atupe watu sahihi wa kwenda nao kwenye kazi yake. Atupe watu sahihi wa kwenda nao kwenye kazi yake, ili tuimalize kazi. Maadamu ni mchana, kabla jua halijazama, tukaifanye kazi ya Bwana. Na Mungu wa mbinguni akubariki, akupe kila aina ya support ili umalize kazi yake. Amen, amen. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Na Mungu wa mbinguni atubariki. Naomba tuketi.